Yeah, time ama story kibao right now kwenye News Beat kama kawa na taarifa ambayo leo tumekutana nao kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ambayo inasikitisha kidogo ya kifo cha mmoja kati ya mwimbaji wa kundi la Zabron Singers. Kuna wale wasanii wa dini ambao wameimba ule wimbo wa tumeuona mkono wake Bwana, sijui unanielewa, ambaye anafahamika kwa jina la Marco Joseph amefariki dunia. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaunganisha hilo kundi la Zabron Singers. Sasa tuko na Jafet ambaye anatupa taarifa juu ya kifo cha mwimbaji wa kundi hilo hapo ambaye anafahamika kwa jina la Marco Joseph ambaye amefariki akiwa anapatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili usiku wa kuamkia leo. So anashare na sisi taarifa kuhusiana na kifo cha Marco.
Kaanza kuugua, tulikuwa ziara Kenya. Wakati tukiwa huko, yeye akaomba arudi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu mazingira tuliyokuwa kulikuwa hakuna hospitali. Kwa hiyo akarudi Tanzania, kaenda moja kwa moja hospitali ya Bugando. Afika pale Bugando wakampima, wakamwambia anasumbuliwa na maradhi ya moyo, kwa hiyo alikuwa na mshtuko wa moyo. Wakamwambia hali ni sio nzuri kivile, kwa hiyo inabidi aende Dar es Salaam, Mloganzila pale Moi. Kwa hiyo akawa amepandishwa ndege pamoja na nesi mmoja kwa ajili ya kumwangalia. Akawa ameelekea Dar es Salaam. Amefika pale wamefanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, madaktari bado wakathibitisha kwamba tatizo ni hilo hilo la moyo na ni kubwa kiasi kwamba anahitaji kufanyiwa operation. Lakini ile juzi kati tukawa tumefanya utaratibu wa malipo kuhakikisha kwamba tunaokoa afya yake na uhai wake, na siku ya jana ndio ilikuwa ni tarehe ambayo wamepanga kumfanyia operation. Kwa hiyo aliingia theater mida ya asubuhi, lakini sasa tukawa tunasubiria taarifa na kufikia usiku wa kuamkia leo kwenye mida ya saa 6 kuelekea saa 7 ndio tukawa tumepata taarifa kwamba mwenzetu hatuko naye tena. Marehemu ameacha mke mmoja, watoto wanne. Alikuwa ni mwenyekiti kwa miaka karibia 10, 9 kwenye Zabron Singers, lakini baadaye akawa ni kaimu mwenyekiti kwa hii miaka ya hivi karibuni. Lakini pia alikuwa ni msaidizi wangu kwenye upande wa ufundishaji kama mwalimu wangu msaidizi. Taarifa kwa sasa ni hivi, ni hivyo, lakini kwa sasa hivi mwili wa marehemu bado uko Dar es Salaam. Sisi kama ndugu bado tunajadili kuona namna gani tunakwenda kupata majibu ya kwamba msiba utakuwa wapi. Kwa ufupi ni hivyo.
The Switch.